Bwana, moja kati ya tukio ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa sana na wapenzi wa soka hususan wa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni lile tukio la Simba Day. Kwa sasa tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye kilele cha tamasha la Simba Day, moja kati ya matamasha ambayo yameendelea kuvuta hisia za mashabiki walio wengi hususan mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tunafahamu moja kati ya shauku kubwa ni kuwatazama wale nyota wapya ambao wamesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili, moja kati ya timu ambazo zimefanya usajili wa kutisha na usajili ambao pengine umerudisha imani ya mashabiki ni usajili wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kufanya usajili ambao kila shabiki wa Simba unayekutana naye anakwambia kabisa kwamba msimu wa 25-26 ni msimu wao. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa, kwanza kuwaona wale nyota ambao wamesajiliwa, kwa sababu kuna wengine hawaamini pengine mpaka waone. Yaani ni kama Tomaso mpaka amuone mshambuliaji pengine Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber na wengine wengi. Sasa kuelekea kwenye tamasha hilo la Wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, tunafahamu kwamba watacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Gor Mahia, na tayari Gor Mahia wameshakwisha kuwasili nchini, na tayari Wekundu wa Msimbazi Simba pia wamefanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa moja kati ya taarifa ambayo pengine si nzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao pengine walitamani kumuona nyota Mohamed Bajaber ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya polisi ya Kenya na ni raia kutoka Kenya, moja kati ya nyota ambao wanasifika kwa uwezo mkubwa kuweza kuficha mali bwana, ni moja kati ya nyota ambaye atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Gor Mahia. Si kwa maana hatotambulishwa, lakini atakosekana kwenye mchezo kwa maana ya kucheza mchezo wenyewe kutokana na majeraha ambayo amekuwa nayo, lakini tutamshuhudia kwenye utambulisho wakati Wekundu wa Msimbazi Simba atakapokuwa wanatambulisha nyota wao wapya. Sasa kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea kwenye tamasha hilo hususan pia mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa, bwana Mohamed Bajaber ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliwawakilisha wachezaji wenzao kwa maana ya nahodha. Tumeshuhudia manahodha ndio ambao wamekuwa wakizungumza na waandishi wa habari, lakini mara nyingi pia tumekuwa tukishuhudia na wale wachezaji wa kawaida wakiwa wanazungumza. Sasa Mohamed Bajaber ndiye ambaye alizungumza kwa niaba ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo husika, lakini pia kwenye tamasha lenyewe. Sasa kile ambacho amezungumza Mohamed Bajaber bana, yeye amesema kila mechi ni lazima kushinda. Huyo ni kiungo wa Simba Mohamed Bajaber, anasema wamejiandaa kikamilifu kucheza dhidi ya Gor Mahia na wameifanyia utafiti na uchambuzi wa kina kujua uimara na udhaifu wao. Amesema yeye kama mchezaji amekuwa akitamani kucheza mbele ya mashabiki wengi kama itakavyokuwa kwenye hilo tamasha ya kwa maana ya hiyo kesho, licha ya pressure itakayokuwepo, yani anasema pressure make diamonds. Sasa kuhusu ngao ya jamii dhidi ya Yanga, Bajaber anasema haitakuwa ya mwisho kwao kucheza dhidi ya Yanga, na kama ilivyo kwa mchezaji yoyote, yeye pia anapenda kucheza dabi za aina hiyo. Kuhusu hali yake ya majeraha, Bajaber anaomba mashabiki wamvumilie na anasema I will be back soon. Ndicho ambacho amekizungumza Mohamed Bajaber kuelekea kwenye tamasha hilo la Simba Day, moja kati ya tamasha kubwa. Sasa pengine unaweza kuwa unajiuliza, unatamani kujua pengine ni wachezaji wapi watatambulishwa hiyo kesho. Kwa upande wa nyota wapya, tunafahamu Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya usajili wa nyota wapya wengi, na moja kati ya pengine kivutio kikubwa na wanasimba nasubiria ni Neo Maema, moja kati ya kiungo mshambuliaji ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanasubiriwa kwa hamu kubwa sana kuonekana na pengine wajue Neo Maema atavaa jezi nambari ngapi. Tumemshuhudia Neo Maema kwenye akiwa na Mamelodi Sundowns alikuwa akivalia jezi nambari 10, lakini kwa upande wa Simba Jezi nambari 10 inavaliwa na Jean Charles Ahoua. Sasa moja kati ya swali kubwa ni kwamba nani atavaa jezi nambari 10, ni Ahoua ama ni Neo Maema? Hayo yote yatafahamika kwenye tamasha la Simba Day. Lakini mchezaji mwingine ni mshambuliaji hatari Jonathan Sowah, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa tishio sana kwa msimu uliopita akiwa na klabu ya Singida Black Stars. Licha ya kucheza nusu msimu, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kwa maana ya magoli 13. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo usajili wa Jonathan Sowah pia unasubiriwa kwa hamu kubwa sana utambulisho wake kwenye kilele cha Simba Day. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni moja pia kati ya wachezaji ambao pengine ni utambulisho ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa. Utambulisho mwingine ni utambulisho ambao unaweza ukasema ni moja pia kati ya sajili ambazo kwanza mashabiki wa Simba ni kama hawaamini kwa sababu umekuja kutokea dakika za mwisho na hazikuwa tetesi nyingi sana kumuhusu, lakini ndio hivyo, amesajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na si mwingine ni Selemani Mwalimu ambaye alikuwa akipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca na amesajiliwa kwa mkopo wa mwaka mmoja, na tumeona mchezo dhidi ya Congo Brazzaville kwa timu ya taifa akifunga goli la kusawazisha. Kwa hiyo ni moja pia kati ya nyota ambaye anasubiriwa kutambulishwa kwenye tamasha la Simba Day, na ni moja kati ya utambulisho ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa. Nabi Kamara, beki ambaye pia alisajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni moja kati ya utambulisho ambao unasubiriwa. Anthony Mligo ni moja kati ya utambulisho ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Rushine De Reuck kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns pia ni moja kati ya utambulisho ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya tamasha ambalo pengine huenda tukashuhudia matukio ya kuvuta hisia yakawa mengi zaidi kutokana na namna ambavyo mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wamelisubiria kwa hamu kubwa, lakini pengine huenda pia tukashuhudia surprise kwenye matamasha. Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia surprise nyingi sana kwenye matamasha kama hayo. Kwa hiyo pengine huenda pia kwenye tamasha la Simba Day ikawepo surprise. Lakini kubwa zaidi ni utambulisho wa nyota wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili, kuanzia eneo la beki kwa maana ya ulinzi, lakini eneo la katikati pia limeongezwa watu wakina Neo Maema, lakini pia eneo la mbele kina Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambayo imezingatia kila engo kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na ni moja kati ya sajili ambayo inasubiriwa utambulisho wake kufanyika hiyo kesho. Na mara baada ya hapo tunafahamu mchezo utakaofuata utakuwa wa Ngao ya Jamii Septemba 16, Simba dhidi ya Yanga, moja kati ya mchezo ambao pia utatoa taswira ama utatoa picha ya nani kasajili vizuri kati ya Simba na Yanga. Baada ya hapo Simba wataelekea kule Botswana kukipiga dhidi ya Gaborone United kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Septemba 20. Na mara baada ya hapo Wekundu wa Msimbazi Simba watarejea kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakitarajia kwenye Simba Day, lakini kubwa zaidi ni kutokuwepo kwenye mchezo ama kutokucheza mchezo dhidi ya Gor Mahia Mohamed Bajaber, ambaye tunafahamu yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wanaifahamu sana Gor Mahia kwa sababu amecheza kule nchini Kenya na wao ndio walikuwa mabingwa wa ligi ya Kenya akiwa na Polisi ya Kenya. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya mchezo, lakini atakuwa sehemu ya utambulisho.